Mtazamaji wa Erasmi TV. Jina langu ni Vasco Zulu na nipo hapa kukuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimetokea leo hii, hususan ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo leo hii Simba Sports Club mnyama amemchapa kipigo cha magoli matatu mwanajerajera Tanzania Prison kutoka jiji la Mbeya. Mechi ilikuwa live pale kuanzia saa 10 mpaka saa 12 katika uwanja wa KMC Complex Kinondoni, ambapo mnyama amempiga magoli matatu kwa sufuri Tanzania Prison. Haya magoli yakifungwa na Jean Charles Ahoua ambaye akafunga goli la kwanza. Jean Charles Ahoua amefunga hilo goli katika dakika ya 29. Goli la pili lilifungwa na Elie Mpanzu. Pasi ilitoka kwa Christian Ateba Mbida na kuiandikia timu hiyo Simba Sports Club goli la pili, lakini vile vile pasi ya Show Me The Way Shomari Kapombe imezaa tunda la goli la tatu ambalo limefungwa na Dada Juma Chasambi, Wonder Kid kutoka pale Mnyamani aliandikia goli la tatu Simba Sports Club. Lakini kumbuka haya magoli yote yamefungwa katika kipindi cha kwanza, yaani dakika 45 za kwanza. Wanaenda mapumziko, mwanajerajera amechapika magoli matatu, lakini bila kusahau saving za umahiri wa golikipa wa Tanzania Prison ameonyesha umahiri mzuri sana, amejitahidi sana kutetea timu yake isifungwe magoli mengi. Lakini baada ya hapo, kipindi cha pili, mnyama Simba Prison alijipanga vizuri kuhakikisha kwamba Simba asiendelee kuongeza idadi tena magoli, na walifanikiwa kupitia mwalimu wao, walifanikiwa hicho. Maana dakika 45 za pili Simba Sports Club hakuongeza goli lolote. Kwa hiyo mechi imefungwa kipindi cha kwanza ambapo Simba mnyama amekuwa kileleni baada ya mwananchi Young Africans kusare jana dhidi ya JKT Tanzania, ambapo Simba Sports Club leo amekuwa kileleni, yani amekuwa anaongoza ligi baada ya kumpiku mwananchi jana akatoa sare dhidi ya JKT Tanzania. Amekuwa na pointi 47, akifuatiwa na Young Africans wazee wa Jangwani pale wana pointi 46, maana wapo wana utofauti ya pointi moja tu. Watatu ni Azam FC wana ice cream pale Chamazi wana pointi 39. Wanne ni Singida Black Stars ambaye ana pointi 34, lakini kwenye top 5 ambaye anafunga dimba ni Tabora United Nyuki wa katikati mwa Tanzania wana pointi 28. Huu ndo msimamo wa NBC Premier League. Na huu ndo mwisho wa habari za michezo katika muda huu. Ulikuwa nami Vasco Zulu wa Erasmi TV. Nikukaribishe tu uendelee kubaki hapa hapa Erasmi TV upate habari mbalimbali za kimichezo ambazo zitakaoangazia vichwa mbalimbali zinaendelea. Lakini nikukumbushe tu kwamba usiku huu mashindano ya UEFA Champions League yanaendelea huko Ulaya, ambazo timu kadha kadha Manchester City na Madrid wako uwanjani katika usiku huu. Basi usikose kufuatilia, yote utayapata hapa hapa Erasmi TV. Usikose kutufuatilia hapa Erasmi TV upate udambu udambu mbalimbali, sio michezo tu, hata habari zingine za kijamii na habari tofauti tofauti. Endelea kushikilia hapo hapo. Bye bye, asante sana.